Rais Vladimir Putin amezungumzia mabadiliko ya hivi karibuni katika sera ya nyuklia ya Urusi, akipendekeza uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia iwapo mamlaka ya taifa hilo itatishiwa. Aidha, ametoa changamoto kali kwa mataifa magharibi kuhusu makombora ya hypersonic ya Oreshnik ya Urusi. Waache wachague kituo fulani huko Kiev, waweke mifumo yao yote ya ulinzi wa anga pale, nasi tutapiga na Oreshnik, tuone itakuwaje, amesema Putin. Putin amezungumza hayo kwenye mkutano wake wa kawaida wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari Alhamisi hii huko Moscow. Kwenye mkutano huo pia hujibu maswali kutoka kwa raia na waandishi wa habari, wakiwemo wawakilishi kutoka vyombo vya habari vya magharibi. Amekosoa uwekezaji wa mifumo miwili mikubwa ya ulinzi wa anga ya magharibi karibu na mipaka ya Urusi, moja huko Romania na nyingine Poland. Ingawa Poland ina mifumo ya kisasa zaidi, Putin alisisitiza kuwa itashindwa kukabiliana na makombora ya hypersonic ya Urusi. Kuhusu msaada wa magharibi kwa Kiev kama vile utoaji wa makombora ya ulinzi wa anga ya THAAD, Putin alidokeza kutumia taarifa kutoka kwa watu wa ndani ndani ya Ukraine. Tunao watu wa kuzungumza nao ndani ya Ukraine, watu wetu ambao wanaota ndoto ya kuikomboa nchi yao kutoka kwa utawala wa neo-Nazi, alisema. Rais huyo alifichua kuwa alikubali binafsi uzalishaji wa makombora ya Oreshnik ambayo yalitumiwa hivi karibuni kulenga kituo cha ulinzi cha Ukraine kama jibu kwa mashambulizi ya masafa marefu kwenye ardhi ya Urusi. Alipokuwa ziarani katika mkoa wa Kursk, Putin alikataa kutoa muda maalumu wa kuwarudisha wanajeshi wa Ukraine ng'ambo ya mpaka, lakini aliwahakikishia wakazi kuwa hatua hiyo ni ya lazima. Vijana wetu wanapigana sasa hivi na mapigano ni makali, alisema. Putin alionyesha bendera aliyopewa na wanachama wa kikosi cha wanamaji cha 155 cha Urusi kilicho mstari wa mbele katika mkoa wa Kursk. Bendera hiyo iliyokuwa na ujumbe na sahihi iliwakilisha umoja wa kujitolea kwa vikosi vyote vya Urusi vinavyotetea taifa hilo. Kuhusu masuala ya ndani, Putin alielezea uchumi wa Urusi kuwa imara na thabiti, akihusisha uimara wake na mamlaka ya taifa hilo. Hata hivyo, alikubali changamoto zinazoendelea ikiwemo kiwango cha mfumuko wa bei kufikisha asilimia 9.3. Pamoja na hayo, mshahara umeongezeka kwa asilimia 9 na kutoa nafuu kwa raia wa Urusi. Putin ameonyesha imani kwamba Moscow itarejesha uharibifu wote katika maeneo mapya yaliyojiunga na shirikisho la Urusi ambayo yameathiriwa vibaya na vita vinavyoendelea na vikosi vya Ukraine. Akizungumza kuhusu malengo ya muda mrefu ya Urusi, alibainisha mpango wa kina wa urejeshaji na maendeleo unaotarajiwa kudumu hadi mwaka 2030. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.